Ikiwa ni katika siku tukufu katika masiku matukufu, ikiwa ni katika siku ya Jumaa, khutba yetu itazungumzia mambo muhimu sana ya kutuonesha sisi kama wanadamu tufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala upo. Siku moja kulitokea bwana alokuwa akikanusha uwepo wa Mola subhanahu wa ta'ala, akawa ajigamba kuwa hakuna yoyote aweza kumthibitishia na kumshinda katika mjadala wa kuthibitisha kuwa Mungu yupo. Alikuwa ameamini kabisa kuwa ulimwengu mzima umekuja kimaumbile, mbingu zimeumbwa na ardhi zimeumbika, mbingu zimeumbika na ardhi na mwanadamu na hayawani na mimea, yote ni natural, ni zitu zimekuja kimaumbile, hakuna aliyeziumba. Ilikuwa aamini 100% mtizamo huo. Ikabidi kuitishwe mkutano au maonyesho au mapambano wa kuthibitisha kuwa Mola yupo. Manake huyu bwana alishawishi wingi kuwa Mungu hayupo. Kama tunavyofahamu, maal asafi shadid, ulimwengu tunaoishi sasa, wanadamu wingi wametoka katika imani za Mungu, wamekuwa kila mtu aona huu ulimwengu hauna mtu ambaye kwamba anaye control. Kila mtu ataishi kisha baadaye atakufa. Hivi ndivyo maumbile, hivi ndivyo nature, tabia inavyosema. Kukandaliwa mkutano ili kusudi kuthibitisha kuwa hakuna Mungu. Mmoja katika wanavioni wakubwa wa Kiislamu alijitolea kwa yeye atapambana na huyu pagani mulhid asiamini Mungu. Kukawekwa muda maalumu wa kupambana na kuweza kujadiliana kuhusu maudhui ya kuthibitisha Mungu yupo au hayupo. Watu wote ile time ilipofika wakawa wako katika ile holi kubwa iliyoandawa. Time imefika, lakini yule mwanachuoni msomi haonekanwi. Ikawa kila mtu ameanza kutia shaka na kuamini labda yule ameingia, kwa lugha za kisasa ameingia mitini, amekimbia, ametoroka, ameshindwa kuthibitisha kama Mungu yupo ama hayupo. Amethibitisha kuwa kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika lilikuwa ni jambo la kutia taharuki na Waislamu wingi wakababaishwa na jambo kama hili. Ghafla yule mwanachuoni aonekana ameingia. Alipoingia aambia, samahani sana, ile sehemu iliyokuwa lile tukio lifanyike kulikuwa na mto, lazima uvuke ndio uingie katika lile hall liloandawa. Akamwambia, samahani, nilipokuwa ng'ambo ya pili ya mto, mti ulijikata ukatoa mbao, ukajigonga misumari, ukajitengeneza boti, kisha ndio nikapanda nikafika hapa. Ndio sababu nimechelewa, kwa sababu nilikuwa nikisubiri imalize ile boti ijitengeneze yenyewe. Watu wote pale wakasema, haya maneno hayaingia akilini, haya maneno hayawezekani. Akamwambia, basi ikiwa Muamini kuwa kiboti kidogo hakiwezi kujitengeneza chenyewe. Vipi mbingu na ardhi? Vipi mwanadamu? Vipi wanyama? Vipi yote yaliyoko katika hii dunia yatakuwaje haya ya vitu vyo vitakuwa vyenyewe bila ya muumba? Kiboti lazima kiwe kuna fundi na sarmala na randa na vifaa vya usarmala na kapenta. Basi ulimwengu lazima kuna mtu aliyeumba. Pale pale muhadhara na mjadala ukamalizika, watu wakaamini kuwa haiwezekani huu ulimwengu isipokuwa kunao aliuumba, aliyoutayarisha, aliyeutengeneza, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Januari 2020 ni mwezi wenye kututhibitishia sisi kuwepo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Australia, nafikiri tufahamu sote kuwa ni nchi katika nchi kubwa zinazopatikana mashariki ya ardhi. Australia katika hii mwezi wa Januari takriban 17.9 ya ardhi ya Australia ilikuwa makaa, iliwaka moto. Eka zaidi ya milioni 18.9 zilikuwa makaa, zilimalizika, uhai ulipotea kabisa katika ardhi kama hiyo, na hakuna mwanadamu aloweza kusimamisha moto kama huo. Ardhi iliyochomeka yashinda hata nchi ya Kenya. Ukubwa wake ni kubwa zaidi kushinda hii nchi tunaoishi. Moshi ulioonekanwa kwa moto mkubwa uliowaka Australia Januari 2020 uliweza kuonekana kwa masafa ya mbali ya kilomita 12,000. Ulionekana Chile. Tofahamu kwa Chile iko wapi? Iko Amerika. Waliweza kuona moto wa Australia kilomita 12,000. Bila shaka ni kuonesha namna gani uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbali ya teknolojia, mbali ya uwezo wa nchi ya Australia, lakini hawakuweza kuuzima moto kama huo. Mchana uligeuka ukawa usiku. Mchana uligeuka ukawa usiku kwa vumbi lilokuwa limetanda katika nchi ya Australia. Katika mwezi huu huu wa Januari 2020, Indonesia, nchi katika nchi za Kiislamu, ilipigwa na faidhanat, ilipigwa na mfuriko. Watu makumi ya watu wakafa, maelfu ya watu wakakosa makazi. Mwezi huu huu wa Januari 2020, Puerto Rico ni kimoja katika kisiwa kiliweza kupigwa na zilzala, earthquake, ambacho ni kisiwa kiliweza kukosa kabisa umeme kwa uzito wa earthquake iliyopiga katika mwezi huu. Hatuko mbali. Haya matukio ninayozungumza ni mwezi uliopita, sisi tuko February. Hakika isitoshe, mwezi huu huu wa Januari, ndugu zangu Waislamu, haya matukio nayazungumza ni nathibitisha haya niliyoyaanza nayo ya kumthibitisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mexico, Japan, Philippines, zote hizi zilikumbwa na volkano. Ewe mwanadamu, ewe Muislamu, nchi tatu katika mwezi mmoja zimepigwa na volkano.
Volkano ya kudeusha kila kitu, mpaka chuma cha badilika cha maji, mpaka wenyewe wakaita hii ni tsunami volcano, volkano ya tsunami. Hakika si mambo ambayo ni ya kuyahadithia katika msikiti kisha tuondoke tuende zetu tukapige mpunga tulale tuamke, bali yafaa kila Muislamu ayafikirie haya maneno. Spain ni moja katika nchi iliyoko Europe. Spain katika mwezi huu wa Januari mivua iliteremka, si mivua ya maji kama tuliozoea sisi peke yake, bali yalikuwa ni maji, ilikuwa ni mvua ya barafu, ilikuwa na mawimbi makubwa ya kuweza kudestroy pwani ya Spain, ikifuatiwa na vimbunga ambavyo kwamba wazunguka katika mji, katika nchi kama hii. Maelfu ya majumba yakavundika na watu kadhaa wa kadhaa wakakosa makazi. Turkey ni moja katika nchi ya Kiislamu. Katika mwezi huu huu wa Januari wa 2020 ulipigwa na earthquake ambayo kwamba ilikuwa na ukubwa wa 6.8, ikaua watu 35, ikawata watu 1600 wakiwa majeruhi. Majumba kadha wa kadha yakaweza kuanguka na kubomoka. Brazil mwezi huu huu wa Januari 2020 mvua nyingi sana ilinyesha. Mvua ya si ya wiki wala si ya mwezi, mvua ya siku mbili. Mwajua athari yake ilikuwa ni athari gani ya mvua kama hii? Iliweza kuwaua watu 45 kwa uchache. Ewe Muislamu, ewe mwanadamu, ewe uliye na shaka na kuweko kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, haya mambo hayawezi kutokea kuwa ni mchezo wala ni jambo la bahati mbaya, isipokuwa kuna madhambi yanayofanyika na Mwenyezi Mungu atupiga vibati. Sitotoka mbali, tumekwenda Australia, tukenda Amerika, tukenda Europe, turudi Afrika Mashariki. Na kariri tena nikisema Afrika Mashariki, katika mwezi huu huu wa Januari, nafikiri sote tuliona katika mitandao, tuliona katika matelevisheni, eneo letu hili kwa mara ya kwanza Afrika katika historia kukumbwa na nzige ambao kwamba waliweza kula mimea. Wenyewe wataalamu wasema kilomita moja ya nzige kama hawa takriban kupatikana nzige milioni 150. Nzige milioni 150 wanapokula ile mimea, watu 25,000 wamekosa chakula. Watu 25,000, hiyo ni kwa siku moja. Nzige bado mpaka sasa hivi ni tatizo la endelea, bado mashamba kadha wa kadha yavamiwa na mizige kama hii. Si Kenya peke yake, bali Somalia, Ethiopia, wote wameathirika na wanyama hawa. Tusisahau kuwa haya mawimbi yalitangulia kwa umma waliotangulia walipokuwa wamemkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukitaraji kuwa Kenya, Somalia, Ethiopia watakumbana na chaka kikali sana kwa sababu ya hawa nzige. Enyi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridhin. Wale wasiamini ilikuwa haiji dalili ya kuwepo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa walikuwa wakiipa nyongo, wakiipuuza.
Wakiona ni upuzi, wakiona ni jambo halina uzito wowote. Faqad kadhabu bilhaqqi lamma jaahum fasawfa yatihim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Basi wajue kuwa walipokanusha haya yote tunayoyaona, ukayaona ni upuzi, wengine waziangalia hizi habari huku wakichonga. Maal asafi shadid, huu ndio ukweli. Wengine mwadhini waadhiniwa, yeye uko kwenye TV angalia yanayotokea ulimwenguni haya na yale bila kufikiria chochote. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia faqad kadhabu bilhaqqi lamma jaahum fasawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Zitakuja habari yale waliokuwa wakiyafanya ni shere, wakiyafanya ni ujinga, wakiyafanya si lolote si chochote. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Je, hawakuona tulioangamiza walotangulia, tena walokuwa wamemakinishwa katika ardhi kuliko mimi na wewe tunaoishi sasa. Wa arsalna samaa alaihim midrara, tukawateremshia mvua inayotoka mbinguni. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim faahlaknahum, tukawaangamiza. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ajibu, bidhunubihim. Sababu kubwa ya maangamivu yanokuja ni kwa sababu ya madhambi. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Mwenyezi Mungu hashindwi tukiwa sisi tutamuasi, tukiwa sisi hatutomjali. Ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, atawaleta wengine, atatuondosha sote katika hii dunia. Hii ndiyo Qur'ani inavyosema. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie ni wenye kutanabahi, ni wenye kufahamu, ni wenye kuelewa, ni wenye kurudi nyuma. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia na kuyafuata. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.